Kutoka Full Respect Family zaidi. Haya, jamaa amejirelax zake, hana mpango wote, hajui chochote kinachoendelea. Anajua sasa hivi binti atakuwa zake mahali anapiga msosi, kaona lisali 1.5 la mapumziko. Hana pressure. Akaamua kutii kiu yake zaidi. Sasa sijajua nini kilisababisha binti akarudi. Kumbuka nisema 11 tunasonga mbele zaidi. Akawa naimba sasa ile nyimbo. Ananguruma tu. Sasa binti amerudi, alikuwa amesahau simu. Kasahau simu yake ofisini. Kuta jamaa ananguruma. Nyimbo ndio ile ile marehemu Seuni alikuwa akiimba. Kumbuka ndo Seuni huyo anajificha tu. Binti akashanga, ala. Watu watafanana kila kitu mpaka sauti, mpaka kuongea, mpaka kuimba. Jamaa anashtuka nakuta leo amefumwa. Sasa leo sio atatokea njia gani?
미안합니다.
Akamba samani,
못 찍은 사진이 있길래.
nilikuwa naangalia picha yako uliopiga na Hayuni.
그 노래
Akamuuliza, vipi hiyo nyimbo umewezaje kuijua?
어떻게 알아요?
Hiyo nyimbo umeijuaje?
노래라니.
Akamuuliza nyimbo gani?
방금 부사.
Anasema nyimbo ulikuwa ukiimba sasa hivi. Ah, akajibu ni mtaalamu wa kuvunga.
기도.
Anasema nilisikiaga sijui wapi zamani zamani kidogo. Anasema nyimbo Hayuni alikuwa anaipenda sana kuimba. Seuni alikuwa anapenda sana kuimba hiyo nyimbo. Kweli?
서은아 씨 덕분에 형에 대해서 하나씩 알게 되네요.
Basi vizuri, na mimi nimefurahi kujua kwamba kuna kitu alikuwa anakipenda na mimi nakipenda pia. Akamwacha binti njia panda. Binti akaona hapana, pa lazima nitakuwa nadanganywa hapa. I say. Lazima hapa nitakuwa nadanganywa. So mchezo mchezo. Hello.
분명히 오빠
Hata sauti mbona ni Hayuni kabisa.
분명히.
Binti akamfuata mzee. Sauti ni Hayuni hiyo. Haiwezekani. Kabidi angalie kwenye mkono.
뭐 하는 겁니까?
Nini shida? Kile kidani cha mkono alimpaga. Bracelet ile. Kacheki hakuna. Nini shida? Anasema hamna, samani, samani tu. Binti akaondoka kiwa kama vile haelewi elewi. Ukweli ni kwamba ndo huyu Seuni mwenyewe. Anaamua kujifanya hivi kwa siri kwa sababu lengo lake ni kubwa na ndoto kubwa za hapo baadaye. Amalize kwanza kisasi. Tayari mtu wa kwanza ameshamdondosha ni kamishna. Sasa kuna watu kama wanne hivi au watatu ambao walikuwa katika plani ya kifo cha ndugu yake.
나는 걸 알 수 있는데 보고 싶은 걸 견디지 못해 숨을 참지 못하듯이 어쩔 수 없는 일인 걸 버리면 버려질 수 있을 만큼.
Binti alicheka. Bracelet jamaa naye mfukoni hajaivaga kabisa kwa sababu ni hatari. Iko siku atagundulika naye. Kama hivyo leo ungeshikwa leo. Laini tu. Alicheki machozi na mdondoka, hajui gereza atatoka lini, maana limekuwa ni gereza la mateso kwake. Atamaliza lini mtihani huu? Sasa wakati jamaa wangu naye kozake bana tupia pombe balaa. Huyu mchizi wanamuita Jiuni. Maana kapenda kitu ameshindwa kukipata, ingawa ni mtu mwenye pesa na kila kitu. Kuna vitu vingine huwezi kupata na pesa zako. Ni automatically ambaye Mungu ameitoa duniani. Binti amemtolea nje. Akimcheki binti wa kawaida tu, lakini kamtolea nje. Kamwambia nina mtu ninayempenda. Mtu wa kawaida tu.
Hana hata gari, hana nyumba wala nini. Tembelea malapa sometime, wakati mwingine. Iko simple girl, lakini anajua uthamani wake. Sasa amerudi naambia, vipi wewe? Si ulisema unakuja kuchukua simu, mbona umepotelea huku tena? Si tumekula tumemaliza. Anasema kuna kitu kilijitokeza hadi binti alipokuta ile situation akajikuta taamu ya kule imeisha.
전화부터 받아. 예.
Haya, pokea simu yako inaita.
서연합니다.
Hello, hani anaongea.
놈을 알아냈대.
Sasa aliitwa huko nyumbani.
수사하냐? 그놈 아니면
Huko nyumbani kwenye kazini kwa baba. Baba anafokea polisi mwenyewe, wapuuzi nyinyi ni polisi au ni boksi la misumari? Hebu wasikiliza wa polisi kitu wanachoongea. Eti wanasema hauni wanamsuspect kauawa na genge la wauni. Genge lipi hilo limemuua hauni wakati tunajua hizi ni chama?
유력한 용의자가 나타난 거지.
Anambia hivyo tunamtafuta mtu anayesuspectiwa mpaka sasa hajakamatwa.
숨길 생각 대로 아는
Anaitwa Sanchol. Kama nyinyi ni wapuzi kabisa. Nyinyi wenyewe mnafahamu ukweli, kwa nini mnaficha mambo?
자세한 내용입니다.
Anambia ndio hivyo. Pelelezeni kesi, nyinyi ndio.
조폭하고 관계했다는 얘기 왜 나온 건데요?
Mnajua kabisa alikuwa na uhusiano tena na wauni. Sasa inakuwaje leo?
잘못된 거예요, 아저씨.
Anasema ni kama aina fulani ya mistake, lakini tunafanyia upelelezi. Ina maana nyinyi mnafahamu ukweli. Kwa nini mnazungumza? Kwa mfano kama Ubonjua anafahamu ukweli wote, lakini hana jinsi ya kufanya. Kwa anatumia tu pesa za serikali, wanazungusha kesi ambayo wanajua ukweli wake.
일단 뭔가 알아낼 수
Na wanajidanganya nafsi zao wenyewe.
박상철이야? 어디 있는데 지금?
잠수 탄 상태라 수배 중입니다.
박상철을 제가 찾을게요, 아저씨.
Sisi tunahisi kabisa ni Danchan, lakini Park Sancholo hatujui amehusishwa kwa vipi. Right. Basi wakati mwingine tena jamaa alikuwa zake barabarani. Mambo ni magumu kwake, ingawa maisha safi sasa hivi anakula tu kiulaini, lakini moyoni mwake anapitia wakati mgumu sana. Leo alikwenda kule makaburini, kule kunako kaburi la ndugu yake.
이제 왔다, 신혁아.
Anasema hatimaye nimekuja kukuona Shijoki, ingawa umenisubiri kwa muda mrefu hapa. Kaja na pombe, wanaamini kwamba akinywa hivi anashare na ndugu yake.
나 매일 밤 생각해.
Na kufikiria kila usiku, kila mara.
다시 그럴 수 있다면
Laiti ningeliweza kurudisha muda nyuma.
연락하지 않았을 텐데. 너
Ni bora tusingewasiliana maana leo usingekufa.
만나자고 안 했을 텐데.
Ni bora tusingewasiliana maana leo usingekufa ndugu yangu.
널 두고 혼자 나오지 않았을.
Imefikia hatua sasa leo tunakuacha peke yako hapa.
그랬다면
Analia, anaongea maneno mazito sana kwenye kaburi la ndugu yake. Anajuta ile siku, kwa nini angelijua mapema asingelikubali kukutana na ndugu yake, angelimwacha tu.
미안.
Maana ikukutana nake amemsababishia mwenzake kufa, kifo kisichomhusu. Kifo hichi kilikuwa kinamhusu yeye. Analia, anasema niwe radhi, nisamehe. Mara nasikia sauti naambia, hapana ndugu yangu usiseme hivyo. Alishtuka, nani huko? Check kwa mbele namuona mtu kama yeye. Bala. Akama Shiyoki,
미안해하지 마.
usiseme samahani.
난 괜찮아.
Mimi niko sawa kabisa.
정말 괜찮아, 형.
Kabisa niko sawa.
나라서.
Nafurahi kwamba bora imekuwa mimi kuliko ingelikuwa ingeniuma zaidi. Bora imekuwa wewe uko hai na mimi nimekufa. Naamini mambo mengi yataenda spidi spidi hatari. Nenda, mimi niko nao, usijali. Say. Hello. Bara jamaa anapotelea mawinguni namna hiyo. Ni kama mzuka tu limtokea na kumpa skendo fulani za kumtuliza ache pressure. Acha uchungu mzee. Basi hata hivyo alikaa pale kwa muda mrefu sana, lakini tuache hilo.
Masaa mengine tena binti kwenye ofisi yake Ganju anadili na habari tu. Hizi habari zimemfanya kuwa busy saa zote za kuumiza kichwa. Ana deep zaidi kwenye hizi habari. Kashafikia mahali Denshiki. Sasa Denshiki alikufa kwa ajili gani?
이 세상에서 일어나는 모든 일은 하나의 끈으로 연결돼 있습니다.
Alikutana na ujumbe mwingine tena, kila siku ampewa kipao mwongozo wa kazi. Ukitaka kupata ukweli lakini fuatilia kuhusu Aprili 20 mwaka 1985.
두 번째 숙제입니다.
Huko fuatilia habari hizi zilirushwa kwenye gazeti tarehe 20 Aprili 1985. Ndio utajua kina, yani chimbuko liko huko. Utajua mambo mengi, utajua Donchan ni nani, Denshiki ni nani, Sewa alikufa kwa ajili ya nani. Aprili hiyo.
만나 뵙게 돼서 반갑습니다.
Sasa tuache hilo. Leo kuna jamaa mmoja
월드캐피탈의 제임스
anasema anaitwa James Lee, anafanya kazi kwenye kampuni ya Hall Capital, akawa anatoa kadi yake namna hiyo. Sasa kwa mbali babako Gamnamnyonga anamwangalia tu.
리가 싱가포르가
Anasema mbona anahitaji kutengeneza kitu kimoja cha thamani kubwa sana kama alivyoweza kufanya kule Singapore.
그럼요.
그게
Mshasikiaga ile jengo la Star
프로젝트
liloko kule Singapore? Ambayo ndio tushasikiaga.
월드 두
Aha. World Capital ni kampuni moja kubwa sana
번의 새로운 귀족 펀드를 출시
na ina mambo makubwa inahitaji kufanya zaidi. Kwa hiyo ni vizuri tumejuana leo.
스페셜 웰빙 펀드입니다.
Jamaa anaongelea mambo mazito mazito. Sasa akawa anamtazama dada mmoja anasema, dada, naomba nikuulize swali.
이 중에 죄송하지만
Unatumia vipodozi vya aina gani? Da, mafuta gani unatumia?
그건 왜요?
Kwa nini? Anasema ngozi yako nzuri sana. Nataka mafuta pia na mimi nikamnunulie girlfriend wangu. Sasa babako kwa hapo anakufa mbavu na mnyonyongo kwa sababu boya ni bonge ya tapeli la hatari. Ndio dili zake. Sasa kashatengeneza mtego wake hapo, anajua kisha kuta anaingiza pesa. Alba gari yangu hii hapa bana. Kwa hiyo nyie nendeni, sihitaji lift, mimi nitapanda konge hapa. Okay basi bye, tutazidi kuwasiliana, hamna shida, bye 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 bye. Gari kwa la kwake kapaki tu gari la mtu hapo, anasema la kwake.
차 좋다.
Okay. Alifutafuta na unga zake na mguu. Mara polisi.
누구십니까?
Shida nini? Anamuita Pakensu. Bwana huko chini ulinzi. Hey, Pakensu amekamatwa. Kuna makosa aliyofanya awali. Sasa yuko mkononi mwa polisi kwa sasa. Ni tapeli la hatari. Wakati wote huu na mmemnyunga anafuatilia. Sasa hizi taarifa ya Pakensu zikafikishwa kwa mtaalamu Shijioki.
내 거니.
Wanasema mtoto ni mtaalam sana. Kashaepuka kesi kama mara 4 hivi. Sasa hii mara 5 amekamatwa.
근데 이놈 참 희한해요.
Kijana huyu ni smart sana, maisha yake ameishi kitapeli, lakini ni mtoto mtu maarufu sana zamani.
고아원
Mama yake alishakuaga na mahusiano ya kimapenzi na kiongozi fulani, alikuwa ni waziri wa masuala ya ujenzi kipindi cha mwaka 1985.
않았어요.
Kwa yule mwanamke alipojifungua baada ya miezi 6 tu akamteleza mtoto kwa bibi yake. Kwa hiyo mtoto akachukuliwa na kupelekwa kulelewa katika sehemu ya kulea watoto yatima.
어쩌면
Kwa alipokuja kuwa mtu mzima akawa anafanya dili zake za kutapeli, lakini mara nyingi alikuwa akisaidia vitu vingi vya watoto yatima. Sasa huyu kijana anaweza kumtumia kwenye dili zao.
지켜보다가 구속 직전에
Sasa akamba mfuatilie, mtoe kule jela, maana amekamatwa kwa kesi. Sasa hivi fanya mpango aweze kutoka kule jela, tutamtumia kwenye mambo yetu. Huyu kijana ambaye wanamuita Park Hong-soo wameweka target kwa ajili ya kumtumia kwenye kazi maalum.
사생
Lakini historia ya maisha yake umeshajua kama hivyo. Baba yake alikuwa ni kiongozi.
너무 쉬운
Ni kiongozi aliuawaga katika mazingira ya kutatanisha. Ndio ule waziri, kama ulisikia habari za waziri wa ujenzi wa miaka ile, ambapo alipokufa kesi yake ikafuatiliwa na Gouna ambao ni baba nao mapacha wawili. Gouna baadaye akafa.
중요한 물
Hivyo hivyo sasa huko ndiko chimbuko la mambote mpaka hivi leo. Sasa mtoto ndo aliyechoka duniani, maana mamake naye alipotea. Jamaa kapewa kazi, mfuatilie na mlete, jamaa anataka kumpa kazi fulani. Nafikiri hapo umenielewa kidogo. Twende sawa. Binti huku leo anapewa appointment maalum nyumbani kwa boss wa kampuni, Bibi Ona.
말라는
Anasita kwenda nyumbani kwa bosi si mchezo. Bosi anataka kumpa shukrani maana ile siku alimsaidiaga binti yake asifie kwenye swimming pool. Amealikwa nyumbani, ndo nyumbani kwa kina Shijioki. Karudi ofisini, amechokachoka tu binti, anawaza kwenda huko kwenye nyumba. Itakuwaje?
서운합니다.
Mara kuna simu.
하나 씨 좀 만나고 싶은데.
Tunaweza tukakutana usiku wa leo jamani.
Mwandishi wa habari amempigia simu na jambo nataka nikuulize kuhusu Gangwuki.
저도
Itakuwa kama saa 3 hivi. Hii itakuwa vizuri sana kama saa 3 tutakutana hapo. Sawa?
이강주!
Ligangu.
님!
Ndio boss.
사건 새로운 거 없는지
Unafuatilia vitu vya zamani zamani. Mfuatilia habari ya Chief Heo, nasikia amekamatwa huko, tujue taarifa zake huko kituo cha polisi.
서장이야, 실형사.
Huyu jamaa wangu huku bado njio anawaza kivyake.
기껏해야 뭐 한 몇 개월 재판.
Kesi inasumbua akili zao mpaka sasa.
형을 살든 안 살든 직위해제 당한 것
Sasa kingine bosi naye amekamatwa sasa hivi.
맹사.
Shutuma ndo hizo hizo. Sanchol.
보자가 누구였어?
Hiyo inawezekana Sanchol akafanya kitu kama hichi.
프로젝트.
Na huyu chief hao Sanchol na chief Hao walikuwa na ukaribu fulani. Mara binti mwandishi habari ameingia anataka kupata umbea umbea kuhusu chifu aliokamatwa kwa shutuma za rushwa kupitia tape recorder. Bibi tunaomba usituchanganye bana. Mambo yetu ni mengi, usije ukatulia maswali kama hayo. Hii ni hatari sana kuelezea habari za bosi hapa. Tuache bana, tutakuja kusababishia tupate pressure bure. Ngumu sana, hawezi kusema kirahisi rahisi habari za mkuu wao, japo ni kweli, lakini haijadhibitika bado.
자체는 저희도 아는 거 없어요.
Kila mtu anajifanya yuko busy kivingine. Haya.
진짜 형사님들 너무하시네요.
Basi wakati huo
이 기자님!
binti akati anatoka, huyu bwana alimuita askari Kang. Kamba samani bana. Binti huyu wakati huo sasa bibi yao akiwa ofisini kwake alipata habari babake amekuja kumtembelea. Katoka kuja kumuona baba. Hey.
여긴 어쩐 일이세요?
Fuata nini hapa baba?
이 아빠가
Anasema bana, nimekuja kumuona
만나야겠어. 아, 우리 하은이
huyu pacha wake na Seuni.
만나야
Toka ulivyoniambia kwamba Seuni alikuwa na pacha wake, nasikia tu hamu ya kumuona.
한번 보고 싶어서 그래.
Nataka nione hata sura yake tu.
하은이는 꿈속에서라도 한번
Na nitahisi kama vile nimeona hauni, tafadhali ndo nimekuja.
내가
Sasa mzee kaja kawaida tu, kaja sio anaenda kumuona balozi. Hajui mtu ni mtu mkubwa sasa hivi. Nitaka kumuona lazima appointment. So kirahisi rahisi tu. Sasa nasema nisaidie tafadhali.
하은이는 모두
Kidogo tu, kidogo tu. Na hamu, mzee ana hamu kweli ya kumuona.
실로 찾아가는 건 예의가 아닌 것 같고 네가 가서 얘기 좀 해봐.
Tafadhali nakusihi.
아, 거절이야 하겠냐?
Sasa wakati ule bosi mwenyewe mheshimiwa wa kampuni Moron Group akamuona yule binti ambaye ameshampa appointment, anasubiria tu kwamba atakuja nyumbani.
오늘 중으로 끝나고 내일 중으로
Wakati huko sekretari anampa habari kwamba kuna mtu hapo nje alikuwa anataka kuona, ni bibi Yona.
시니까 제가 뭐든
Anamtambulisha kama mtu kutoka kwenye kitengo cha mipango.
안 비서님 골프 칠 줄 아세요?
Hivi unajua kucheza golf wewe? Anasema hapana. Okay.
부사장님은 싱글이시죠?
Lakini kidogo ni mtaalamu unajua jua, ambaye naelewa. Kumbe hamna hata kitu. Anawaza siku akiambiwa na baba wakacheza atacheza nini?
인테리어 팀 서은하 씨가
Heona anataka kuona Vice President.
들어오시라고.
Mwambie ingie.
네.
앉아요.
Karibu kae.
부탁드릴 게 있어서 왔습니다.
Binti kama unaweza kunisaidia kitu kidogo.
부사장님을
Babangu alikuwa anahitaji kukuona.
연락도 없이 찾아오는 건 예의가 아닌 줄 아시면서도
Ingawa nimemweleza uko busy, lakini amemisi sana ndugu yetu Hauni. Sasa anasema hata akikuona at least kiu yake itaisha.
말씀합니다.
Naomba kama hutojisikia vibaya ukamuone, yuko hapo nje anakusubiria. Alishindwa atoe jibu gani la hekima hapa, haiwezi kueleweka. Akamba samahani.
지금 바쁜 일이 좀 많아서요.
Kidogo niko kuna ubizi fulani umenibana. Binti ambaye itachukua muda mrefu, haitachukua muda mrefu.
전해주세요.
Anasema mwambie, wewe mwambie tutaonana baadaye.
안 가네요.
Sijui kama unaelewa.
오빠하고
Heuni
유강혁 씨하고 우리 섞이진 않았어요.
ni pacha wako na mimi na baba yangu ni kama vile tulikuwa tukiishi kama damu moja, kama familia moja.
아빠는 친아들 이상으로 오빠를 아끼고 사랑하셔.
Babangu alikuwa akimpenda sana sana tu kuliko mtu wote.
님을 뵈면 오빠를
Nafikiri atasikia furaha endapo atakuona, kwa sababu alikuja mpaka hapa kwa sababu anataka akuone tu. Amemmisi sana marehemu Seon.
네.
Kwa akikuona itakuwa vizuri zaidi.
조금 전까지 한심
Bibi anasema samani kama litakuwa ni wazo baya, lakini ndivyo anavyoona kwamba umsaidie babangu. Kwa hivyo
우리 아빠를 누구보다 만나고 싶으실 거라고 반갑게 맞아주실 거라고 생각했었는데 제가 오해를 했네요. 그만 가보겠습니다.
aliondoka akamwachia tu jibu kwamba hilo swala alifikirie. Sasa binti anawaza akitoka itakuwaje, atamuulizaje baba aelewe. Sasa akasema kumbe uvumi inawezekana ni kweli huyu binti anatembea na bosi eh?
소문이
괜한
Ambaye umemtoa maneno yako kipuzi asiyoaminika bana. Ha? Mtaalamu amekaa pale anaumia. Anajua kuna watu wanateseka sana kwa sasa kwa sababu ya hili. Lakini hana budi. Anayashuhudia, ni bora tangelikuwa kweli hayupo, lakini yupo anashuhudia kwa macho yake. Binti machozi anamdondoka, atamwambia baba bwana amekataa itakuwaje? Maana jamaa anaonekana yuko tayari kuja kumwona huyu mzee. Hajauona uzito wa hilo jambo. Analijua lakini anaogopa kutana mzee, anaweza asivumilie. Hivyo hajamuona muda mrefu, anaweza akajikuta naye anaanza kulia, mambo yakaharibika, ikawa sio siri tena wala sio dili tena. Mzee anasubiri kwa hamu kweli. Oh, mniambie.
가지?
Amesema anakuja eh?
지금 자리
Akaambia hapana, umekuja ghafla baba kutoa taarifa. Ilipaswa umpe taarifa kwanza kabla hakuja. Sasa umekuja ndio imekuwa shida tena. Sasa itakuwaje? Kwa hiyo niende nirudi? Akaambia ah.
괜히 헛걸음하셨다. 어떡하지?
Nisamehe kwa kuja bila sababu baba, lakini amesema atakutafuta.
분명히 아빠 만나러 갈 거예요. 오빠 동생도 아빠 되게 보고 싶어해.
Yeye mwenyewe ana hamu sana kukuona. Kweli amesema anaamua kuniona?
하은이 놈 동생이면
Vipi tabia yake na pacha yake ni sawa? Ana tabia kama Sayoni hivyo hivyo? Eh? Ambaye tabia kama hiyo basi haina shida.
아니
Wewe tendo nikusindikize paka basi station. Ah, mimi wewe boss huko kazini baki kazini. Maana nakusindikiza bana. Kisha panda gari mimi nitarudi. Basi baba na mtoto anatoka, anamsindikiza mzee kapande basi asepe.
깨웠다.
Kapewa ahadi kwamba atakwenda kutembelewa siku moja.
이틀이면 없어질 텐데.
Binti mwandishi wa habari yuko busy, anachimba habari hizi kwa kina zaidi. Sasa habari za mwaka Aprili 20, 1985 ni muda mrefu sana, ni mbali mno. Sijui kama atakuwa atawezaje kuzipata hizo habari. Huyu mwandishi wa habari, huyu polisi anaambia sijui kama ninakuamini sana. Kuna habari nataka nikushirikishe lakini sijui kama ninakuamini. Akamsogelea, akampa kikombe cha kahawa. Inakupasa tu niamini mzee.
서하은 형사 개인적으로 나랑 관계 있는
Anasema kesi ya Saoni imekuwa ni hatari sana kwangu. Hatari mno.
서 형사가
Wewe ulinieleza kwamba awali ya kwanza ya yote huyu bwana alitegewa mtego.
누명했어요.
Sababu kubwa ilikuwa katika harakati za kutafuta ukweli. Ukweli ukubainika kafa.
범인을
Anasema ndio Don Chan ndo alikuwa akihisiwa kwamba amehusika na kifo cha Dainshik.
어떻게
Dainshik alikuwa shahidi wa kesi ya miaka mingi iliyopita kuanzia mwaka huo wa 85, 1985.
그럼 아무 소용.
Sasa ni habari ya kitu kama miaka 20 na
서 형사님 죽음에 의문점이 있다는 기사를 써주세요. 방송에
kwa hiyo hii kesi ni shina, ni yani kesi ambayo ni mfululizo.
뭐라고 방송을 해요?
대충 알려드렸잖아요.
대충으로는 안 돼요. 증거도 없이 추측만 갖고 기사 못 써요. 기사
Binti anasema unajua siwezi kuandika ripoti ambayo sina ushahidi wa kutosha. Kwa ingawa nafahamu ulivyonielezea sawa, lakini sina ushahidi kweli Don Chan alimuua Dainshik, kwa hiyo siwezi kuandika habari kwenye gazeti. Sina ushahidi kwamba Don Chan ndo amemuua Seo, maana sina ushahidi. Kwa hiyo kila kitu nitajika ushahidi.
고속열차라.
Kuweka wazi ukweli ni kazi ngumu sana.
Maana kazi kubwa ilitumika kuficha ukweli pia.
추측일 뿐인데. 일단 한번 찔러봐.
허 소장 증거 테이프 보낸 자가 누군지 아직 못 찾았어?
경찰.
Huko sasa Donchana anamuuliza bodyguard wake, vipi umefanikiwa kujua nani alimtegea bosi tape recorder ambaye sijajua. Wewe mpuzi sana mara simu. Donchan. Binti asema Liganju naongea.
이강주.
Liganju mwandishi wa habari ambaye ndio mimi.
네. 임대식 씨 자살 사건.
Anasema na maswali kadhaa nahitaji kukuuliza kuhusu marehemu Danshek, kesi ya Danshek. Sasa sijajua kama unaweza kupatikana ofisini. Ndio akampigia simu babake, akamwambia, nini binti yangu? Ndio wewe binti yako. Anahitaji kujua ukweli.
뭐 대단한 건 아닐 거야.
Na sasa mna shida.
최
Alishtuka maana sasa kama baba ndo alitoa agizo yule mtu wao, alafu leo binti anafuatilia kesi hii, anafuatilia kesi ya huyo mtu, kwa hiyo anaweza kumuingiza babake hatarini.
도 당현장 약속 시간에 맞추려면 지금 출발하셔야 합니다.
알았어.
Anakumbusha pia kuna appointment leo, asije kasahau. Kaamba sawa, lakini wakati bado anazidi kuwaza itakuwaje kama binti yake atakuja kugundua ukweli. Mzee kashafanyaga maovu muda mrefu kweli. Sasa leo mama alikuwa anapanga panga nguo nyumbani kwa kina Shijioki. Akafungua drawer ya mtoto wake apange nguo. Anakuta mashati yamechanganyikana, mekundu, meupe, yamekaa sehemu moja.
그냥
Sasa nakumbuka siku moja muda mrefu tu mtoto wake alikuwa apendagi, ni ule kabla hajafa sasa ule. Alikuwa atakagi mashati meupe akae pamoja na mashati mengine ya rangi. Anasema nataka kila shati na different color, kila shati na rangi yake ikae sehemu yake. Sasa nashangaa mbona mchanganyikeni humu ni muni mchanganyikeni, nakwambia amepaki tu amepanga panga tu hivyo hivyo. Kajiuliza mtoto amebadilikaje? Mbona kuna vitu vingi, tabia ndogo ndogo nyingi sana. Kumbe unaweza mkafanana na sura lakini tabia zikawa tofauti sana tu. Wakati ule usiku aliamua kuja kutii kiwe yule mzee ambaye ana hamu sana kumuona. Alikuja kwa hiyo baa. Zamani alikuwa anakuja kwa furaha anacheza na mzee na nini. Hey mzee, tupatie sojo na baa, leo nimemaliza mapema bana, hebu ondokeni. Leo ni zamu yake mzee, anapiga shapiga kabi ya tatu hapo. Anataka endelee kutumia zaidi, ana uchungu sana. Anatuliza hasira.
장사 안 한다니까요.
Sishaambia nimemaliza vinywaji nyie. Wala mnarudi rudi. Sina geuza macho anashangaa. He! Hauni. Akajikaza.
처음 뵙겠습니다.
Mzee, nimefurahi kukujua.
신혁입니다.
Naitwa Nishioki. Sasa sikio tena binti naye amepiga pombe.
네. 있어요.
Amekutana sasa na bibi Yona. Yona anamwambia bwana, mara ya mwisho
네.
kuna kesi ambayo alikuwa akifuatilia kaka.
강혁 오빠가 혹시 다른 말은 안 했나요?
Na yule mtu anaitwa Donchan eh?
누구 이름을 댔다든가.
그러고 보니까 이상한 말을 했어요.
Anasema siku nilikutana naye akati anaandamwa na polisi, kuna neno aliniambia
자신을 잃어버린 곳에서 길을 찾아라.
kwamba kuna kitu amekugundua, kitu kilichokupoteza kwa muda mrefu. Hivyo mchimba zaidi ikawaje, anasema
자신이 누구
alinieleza kwamba kuna kitu inawezekana kama vile alishakutana na pacha wake. Kwa maneno alikuwa akiongea siku nilipokutana naye kabla ya kifo chake, kama vile alishakutana na pacha wake. Maana nakumbuka neno lingine liliniambia, alisema hivi,
오빠가 그랬거든요.
나중에 전부 다 얘기해줄게.
nitakueleza kila kitu nikisharudi.
걱정이네.
Wala nikikwambia sasa hivi unaweza ukachanganyikiwa.
오빠는 알고 있었.
Sasa kabla hajaniambia hicho kitu, basi akawa ndio hivyo amepoteza maisha. Naamini kabisa labda alikuwa akinieleza habari ya hiyo.
오빠한테
Inawezekana alikutana na Shijioki kwanza na Shijioki kabla hajafa, sivyo?
전화하는 게 순서잖아요.
Wanajaribu kuchimba kwa kina mambo, maana ilikuwa ni appointment wajadili hili jambo kwa kina.
하려고 맘만 먹었으면
Binti anasema kutakuwa kuna njia nyingi, huenda mojawapo marehemu kabla hajafa alikutana na pacha wake.
신혁 오빠가
Akawa amegundua vitu vingi sana, vitu vingi sana.
Sasa huku mzee kakana chalia ameshindwa kuongea lolote, ni anaimba tu.
생길을 얻어.
Pombe unajua tena pombe sio chai. Ni anaimba tu. Anashangaa muujiza huu, mtu amekufa afu anarudi kwa sura kwa jina lingine, sura ile ile. Sasa ufi.
노래는 너라
Ni bora hata nisiimbe, maana ninapozidi kuimba nasikia tu upako wa kulia.
앞에 놓고 이
Wanangu nisamee, maana leo nimekunywa sana pombe kwa sababu ya matatizo.
무요.
Nimeelewa sana, kwa hiyo nisamee.
아닙니다.
Ananiambia usijali. Tumia. Anambia ngoja nikuwekee, kampa heshima.
정말 똑같이
Anasema kweli uko kama yeye.
같이
Copyright, hata tabia. Matukio fulani naona hapa na sawa kama amekufa. Maskini yule kijana alikuwa anaga ugomvi na watu, marehemu yule.
아니 그놈은 참 복도 없는 놈이요. 어쩌다가 부모 형제하고 떨어져설랑은 가난한
Ni bahati mbaya kweli imetokea kuseparatishwa na familia yake.
구박만 받고 부모 밑에서 잘 컸으면 이런 꼴 저런 꼴 안 보고 잘 살았.
Bora hata ile swala lingetokea ngali akiwa ameshakutana na familia yake, mambo yangeenda vizuri zaidi.
아파. 암만 싫은 소리를 해도 웃으면서 잘 받아 넘겨주겠어요.
Wewe kijana alikuwa kijana mzuri sana. Hata umwambie nini jambo lolote la kumkasirisha yeye, wakati wote tu ni mtu wa kucheka. Anacheka tu, ukimuuzi anacheka tu, ha? Sijaona kijana kama huyo tena. Kweli sitaona.
가슴이 아파.
Kijana msmart sana.
꼬박꼬박 적금 든 거 나 때문에 홀딱 날리고도
Ni bora hata ningelipoteza pesa zangu zote katika harakati za kutaka kuyasaidia maisha yake. Bora ningenyang'anywa kila kitu, lakini nibakiziwe kijana. Kweli alikuwa ni mtu wa thamani katika maisha yangu. Toa sifa kemkem. Sifa kemkem.
너무
Ase.
미안한 게 너무 많아.
Basi ndio hivyo sasa, hamna jinsi, ameondoka. Mzee analia tu sasa hivi, kabakiwa tu na machozi hapa. Kijana amekwenda. Sasa maongezi ya Yona pamoja na binti Ganju yalichukua muda mrefu sana, ikabidi amsindikize mpaka basi station ili aweze kupanda basi.
암말 힘들면.
Wewe niite Ganju bana, mimi na Orika ni sawa, hawezi niita dada dada kila saa.
아, 근데 무슨 얘기 하려던 거였어요?
Samahani kwa kukuingilia.
우리 오빠 사건이 왜 이렇게 열정적인 거야?
Kwa nini unapenda kuifuatilia kesi ya Sauni?
알던
Kwa nini umejisikia tu kuandika hizi habari kwa kina?
처럼 열정.
Nilikuwa tunataka kujua hilo.
기자로서의 사명감이라 그러면
Anasema ikiwa kama mwandishi wa habari, kazi yangu kuandika habari, huwa napenda kuandika habari za kweli ambazo hazijaandikwa na wengine.
처음 가라고 생각.
Ninapenda kufanya hii kazi.
지금은
Sifanya kazi ya Gangyok mpaka nihakikishe kwamba ukweli wote umebainika.
은하 씨 앞에선
Samahani, nitamuita Gangyok nikiwa siko, nikiwa nayo nitamuita Seuni.
그게 듣기
Sijui nakuboa, anasema hapana. Uniboe.
서 형사님 말대로 어쩌면 필연일지
Kama ulivyosema, huwa ana tabia kuna kusema maneno haya kwamba bahati mbaya sio kitu kizuri. Bahati mbaya, neno bahati mbaya huwa linasababisha matatizo makubwa sana.
필연이라고.
Kwa nami nasema sitakubali bahati mbaya kwenye hili. Nitathibitisha ukweli hata pointi ya mwisho.
고마워요.
Binti kama nakushukuru sana.
은하 씨가
He, kamba asante tena ya nini? Kila saa asante, kila saa asante.
아니에요.
Anasema hapana, sina maana hiyo.
혹시 만나서 오빠한테
Ila najisikia vizuri sana. Siku zote nilikuwa sipati mtu wa kuongea naye kuhusu habari ya Hayuni, kwa najikuta naumia mwenyewe. Leo nimepata mtu at least tumezungumza kuhusu habari zake na usikia moyo wangu sasa at least sasa una amani.
춘혁한테
Nasikia moyo wangu unaye amani.
하진 못하죠? 서 형사님은 어땠어요? 다정한 사람이었어요?
Hebu niambie sana, alikuwa ni mtu namna gani?
네.
Alikuwa kijana mzuri? Niambia ndio.
밝고
Alikuwa ni mzuri, smart, wakati wote ana furaha tu.
잘하고 농담도 잘하고.
Ni mtu ambaye pia anapenda sana utani utani mwingi.
변함없는 나무처럼
Kama vile mti, wakati wote kwangu nilikuwa napata kivuli kila napokuwa naye.
그늘을
Nikipitia wakati mgumu basi kupitia yeye basi nilikuwa nijikuta nafarijika. Kwa kwangu ilikuwa ni kama mti unaonipa kivuli nyakati zote.
저절로
Amenifanya nicheke wakati wote, alinifanya nicheke kila mara. Sikuwahi kukasirika ninapokutana naye, wakati wote nafurahi. Ulikuwa unampenda sana eh?
깊이 담아둔
Peter sema sana. Moyo wangu ulizama kwake, nilikuwa nampenda kupita kawaida.
날이나
Kama vile nahisi tulikuwa tukiishi kama tuliishi na roho moja.
사랑했었던 거예요?
Nilikuwa nikimpenda pia kimapenzi, kwamba siku moja angelikuwa mume wangu, niliamini hivyo. Tulikuwa tukiishi katika nafsi moja.
사람이에요.
Yaani binti akajichana wazi, akajiweka wazi, akazama ndipo akamuuliza vizuri sana binti habari hizo.
죄송해요.
Sasa huku mzee mkubwa Jausu amepiga pombe mpaka amelala hapo hapo kwenye meza. Haelewi tena kitu yote. Kama kawaida binti akitoka kazini wanampitia babake tayari kwenda nyumbani. Sasa leo anampitia baba, anakuta mzee shapigwa pombe, kalewa amelala kwenye meza hapo, alafu yuko na bosi wake bwana Shijioki. Ase. Jamaa alishtuka. Binti naye yuko pale. Akampakiza mzee kwenye gari usiku huo, tayari kwenda nyumbani. Kaliwa chakari paka hata hajitambui. Anampeleka nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, huduma zote mzee akatandikiwa fresh akalala. Jamaa akawa anashangaa shangaa nyumba. Anaikumbuka binti.
오빠가
Akaambia hapa ndio hichi ni chumba cha Seuni. Mara zote alikuwa analala hapa mbaa. Kumbe ni chumba chake, anakikumbuka vizuri tu. Geto lake hajalisahau. Siku hizi sola kwake tena. Binti akamwandalia chai.
앉으세요.
Karibu kae.
커피밖에 없네요.
커피 좋아해요.
Anasema napendelea kofi zaidi kahawa. Mara binti, oh!
괜찮...
Kajimwagia, usijali usijali usijali.
찬물에 씻어.
Kaeke maji baridi hapo utakuwa umeungua. Anambia hapana usijali. Niko smart. Hey! Kuhusu habari za kukea, jamaa yuko speed mpaka binti anashangaa mbona mapema sana.
죄송해요.
Mpaka anaanza kumshtukia mbona kama yule yule tu. Samahani, samahani sana. Kachukua tishu pale kafutafuta nini.
제가 좀 덜렁대요.
Ah, usijali.
설거지하다 컵도 잘 깨고요. 찾아와 주셔서
Nikushukuru tu kwa jinsi ambavyo umekuja kumtembelea babangu leo. Asante.
여기까지 아빠 데려다 주신 것도
Pia kwa jambo la kumleta babangu nyumbani hapa ni jambo zuri pia umefanya.
낮엔
Kwa yale ilikwisha kutokea akamba yale usiyazungumzie.
그냥 돌아가시겠어.
Nimeondoka nyumbani kwa kampuni kwa nimeondoka nyumbani yani kwenye kampuni bila pasipo kumwaga baba. Kwa hiyo ngoja niende.
며칠
Ngoja nikuulize swali moja. Binti anataka kumuuliza jamaa kabla hajaondoka.
뒤 우리
Ulishapigiwaga simu na Heuni kabla ya kifo chake? Hamjawahi kuwasiliana kwenye simu au kukutana? Jamaa anasema hapana. Ah, okay, sawa.
왜 그걸 묻는 거죠?
Kwa nini unauliza swali kama hilo? Anasema hamna. Ah, basi tu.
갈게요.
Okay, basi mimi nakwenda.
됐어요.
Au usinisindikiza. Wewe baki tu ndani, usinifuate. Usimtoe nje na manake.
Mtaalamu anatoka kwenye nyumba hiyo alipokuwa anaishi zamani katika jina lingine, sasa anaishi sehemu nyingine, sasa kwa jina lingine pia. Natamani kabisa hapa, kwa sababu ana mambo anataka atimize hapo mbele, lazima alipize kisasi kwa yale yalikwisha kutendeka dhidi ya baba na ndugu yake na wengine mengi mabaya tu. Lazima mashetani wasambaratishe kabisa, ndio mpango mzima.
나의 슬픔을 더해 너를 힘들게 할 거야. 그런 날 용서해.
Binti Gaju akaenda ku store akafuatilia kumbukumbu ya magazeti ya Aprili 20 ya mwaka 1985. Kabla labda anaweza akapata habari fulani hivi kinachohusu huyo mwanasiasa ambaye huyo waziri wa ujenzi ambaye aliuawa.
도대체
Inasadikika alikuwa na kashfa za rushwa, lakini baadaye akafa, yani alijiua kwa zile kashfa. Lakini wengi husema ya kwamba hakujiua bali aliuawa. Baadaye ilipogundulika kwamba hakuuawa, hakujiua bali aliuawa, askari huyu Gouna ndo akawa ameamua kufuatilia ile kesi. Alipobaini ukweli, naye akauawa. Kulikuwa kuna mashahidi walifanya ile kazi, baadaye wakaja kufa. Ndo Denshika alikuja kufa baadaye na Don Chan. Mwingine ni yule alifia magereza ambaye alikuwa anaitwa Yang Manchol. Binti anapitia pitia magazeti mengi mengi mwaka huo, akakuta habari moja hivi ini store kutunza kumbukumbu za zamani.
건설부 과장.
Huyu ni Minister of Construction Director aliuawa. Alikufa kwa kujiua mwenyewe baada ya kashfa za rushwa, lakini wengi husema ya kwamba hakujiua bali aliuawa. Hiyo kashfa ilivyozidi kuenea ndipo askari Gauna akaamua kuichimba kwa kina barizi. Alipochimba kwa kina ndo akatengenezewa kifo. Waliomuua ndo hao kina Taejong. Sasa kesi hiyo inafuatiliwa leo na mtoto Taejong, miaka 20, binti yake anaamua kuifufua ile kesi. Ana kazi ngumu. Tunakuja sasa kwa Pakaunsu ule tapeli. Ambaye sasa mzee mkubwa umenitoa kusero bila sababu. Kwa nini umenisaidia?
나 도와준 이유가 있을 거 아니에요.
Akaamua kula popcorn bana.
그 아무리 짱,
Situmiagi popcorn.
딱 보니까 돈도 없어.
Gamanyong amemtoa sasa, jamaa anataka kujua kwa nini katolewa. Anambia bwana, nimekusaidia tu.
이요?
Umenisaidia?
부탁이요?
Anambia kuna mtu pia amekusaidia. Nani huyo? Au kula popcorn bana. Mbona ulikuwa unasaidia orphanage? Kwa hiyo unataka kusaidiwa?
한 사람이 누구?
Sasa unieleze ukweli. Wewe shika, unataka kujua ukweli? Utajua muda si mrefu, wewe nifuate. Achi. Haya. Sasa huyu Park Hyung-soo katolewa sero makusudi, kuna kazi maalum anatakiwa kupewa. Na hii ni kazi au agizo la bwana mkubwa Shijoki kwa sasa. Shijoki kwa sasa ashamaliza kamishna. Mtu wa pili sasa anaendea ni yule Taejong, huyu mwanasiasa. Wengine watafuata. Kelele ilipotoka tu sero kaja kupigwa pamba hiyo, ataonekana mshamba. Hii. Ai, hiyo hapana. Anatupia suti tu. Katupia moja moja safi sana, baba mkubwa akamcheki Mangamyonga. Kaona hapo sasa at least hapo smart and kisema umetoka sehemu fulani watu wanakuelewa. Jina lake la kitapeli anajitaga Mr. John Lee kutoka Marekani. Sasa target ya pili sasa huku kwa mtaalam Shijioki, the next target ni mzee mzima Taejong. Taejong anafuata muda si mrefu. Anawafetua tu kimya kimya.
천천히
Haya, sema slowly slowly, taratibu taratibu, pressure. Ha? One by one, moja baada ya mwingine.
하나씩.
Moja baada ya mwingine. Hatimaye watakwisha. Kuna watu watatu pale muhimu sana. Taejong, Don Chan pamoja na mzee Songuk.
곧 이사회가 열릴 텐데 확실한 결단을 내려주셔야죠, 회장님.
Sasa leo bwana mkubwa Songuk, Don Chan kampigia simu mzee, anamwambia bwana Nafikiri kuhusu habari ya kumchagua meneja wa ile hoteli ya Star Hotel, muda si mrefu inakwenda. Anasema ndio, board ya directors itakaa kwanza.
있습니다.
Ama lakini mzee, kumbuka ahadi ulioniahidi.
손님이 오셨어.
Nitakupigia baadaye baadaye, niache kwanza. Sasa Donchana anataka kuwa meneja kwenye hoteli fulani hivi, anataka jamaa msapoti. Mpuuzi mkozi zanguko.
피레미.
Anafikiri mimi ni mjinga eh.
뭐야?
Nani wewe?
이광주.
Bibi Liganju amekuja kukutembelea mheshimiwa.
이다.
Liganju, nilikupigia simu kabla. Mtoto mwanasiasa.
스타
Huku sasa kwa mzee Sanguku naye mke wake anamweleza vipi kuhusu habari ya Star Hotel ambayo inakwenda kufunguliwa?
당신이 입고 있나 해서요.
Vipi nani atakiwa kuwa meneja ya hiyo hoteli?
아니야.
Anasema kumeneji hoteli kazi hiyo anafanya mtu yote.
내가 왜 아무나요?
Kama ni mtu yote basi vipi kuhusu mimi mkeo?
애초부터 나하고 약
Uliniahidi toka mwanzo kwamba hiyo hoteli ikamilika mimi ndo nitakuwa meneja. Anasema nafikiri kumanage business kama hoteli ni rahisi? Inahitaji mtu mwenye uwezo mkubwa bana.
공무원 3년 한 사람이에요.
Mimi nimepambania hii kazi kwa miaka 3. Huwezi kunipa nafasi, wewe unadili tu na mtoto wako tu kila kitu juhudi juhudi. Mimi sipati nafasi. Sasa nafasi mke wake anaitaka, bado yule jamaa Donchen mwenye kujua siri zake naye anaitaka.
공부할
Sasa mzee Saguko anashindwa ampe nani? Mama analalamika anasema wewe unampendelea sana mtoto wako, umempa nafasi kubwa kubwa tu kwenye kampuni.
이제
Lakini mimi sipewe nafasi yoyote kwenye kampuni. Na ni dharau tu.
일이 아니야. 이사의 결정도 있어야 하고.
그런 변명 나한테 안 통.
Kama kisha kuambia swala kama hilo ni bodi ya madirectors ndo anakaa na kujadili nani awe manager. So mimi peke yangu. Akaambia pamoja na hayo najua na uwezo wa kufanya hivi.
소리야.
Una uwezo wa kunisaidia.
진우뿐이잖아요.
Okay, wewe jali kuhusu jioni, wewe usinijali mimi hata kama nini. Kwani mimi nina thamani gani kwako?
그래서라도.
Najua jioni ndo mtoto wako unampenda sana. Mimi mke wako wala hata una habari na mimi. Sasa imetokea bifu hapa mama na mtoto. Shida. Baba anaonekana kupendelea.
유신혁 부사.
Sasa wakati huo jioni alikuwa anatoka yuko na director na secretary wake.
좀 미안해지네요. 유신혁 부사장, 내 친구거든요. 알고 있습니다. 그래도 사업은 사업이니까.
Wanapiga story kuhusiana na hiyo mkutano, hiyo competition itafanyika siku sio nyingi hapo.
그래서 올려
Japo wana asilimia za kushinda.
오셨어요.
Anakutana mama anampa hai, mama amevunga akapita kaa upepo. Hata salamu hakuna. Kaona mama sijui ni kimemsibu huko ndani. Mama wa kambo.
이 종결
Huko binti anauliza kuhusu kesi ya Janshik, Danshik. Bwana mbele, lakini kesi mbona ilishafungwa muda mrefu?
그렇긴 한데
Anasema ndio.
있더라고요.
Lakini nasadikika Danshik alijiua, aliuawa. Anasema huu ni uvumi tu. Ulikuwa ni uvumi tu.
사실
Si kweli. Lakini nasikia kuna kesi nyingine ambayo Danshik alikuwa akijua ya awali. Sijui unasema nini kuhusu ile.
연관된
Kesi gani tena?
서하은 형사라고
Kipindi kilichopita kulikuwa kuna askari wao alikuwa ni Sehun. Hizi habari nazo uzijui? Kama
사람입니다.
sidhani kama naelewa vizuri sana kuhusu hilo.
맡았던 형사니까요.
Nachojua tu niliitwa kama shahidi wa kesi ya Denshik. Hapo nyuma sielewi.
무슨 연관이 있다는 건지 모르겠군요.
Kwa sielewi sana. Basi hamna shida.
말씀 못 드리겠네요.
Kama kuna mengine mengi unafahamu sana kuhusu hilo, usisite kuniambia, usisite kunisaidia.
두 사건이 연관돼
Sasa mzee akalitoa taarifa kamili kwamba ndio hivyo, ujue kaa ukijua hilo. Kaa ukifahamu hilo kwamba binti yako hii kesi ndio anaifuatilia.
의원님 따님이라 신경도 쓰이고.
Na unamjua binti yako vizuri? Anasema ndio, namjua. Ana tamaa ya kazi, anaipenda kazi yake na anaifanya kwa jitihada ili ipate kuwa na mafanikio mazuri.
관심이 간 거.
Sasa sijui itakuwaje.
그렇다면 다행이지만은 어쩐지 마음에
Ndicho wewe Doncha anasema ndo sababu kubwa inanifamii kupata wasiwasi wakati wote. Ujue tu pia ofisa Seo alikamatwa, ofisa Heo alikamatwa, Chief Heo alikamatwa hivi kwa ushahidi tu.
장에
Na kabla kifo chake aliniletea picha nilizopiga naye. Tape recorder pia ndio ilisababisha akamatwa. Inaonekana kuna watu ambao wanatufuatilia.
습니다.
Sasa hapa inabidi tuwe makini sana. Hatuwezi kujua kwamba adui yetu anatupiga kwa upande gani, nani nani. Jamaa anawachanganya maana wanapigwa alafu wajue na wapiga ni nani. Kimya kimya tu. Shughuli ni nzito. Sasa leo katika baa moja vichochoroni chochoroni jamaa amekuja.
주인 데가 있어.
Akamwalika na binti Ganju.
냄새.
Best yake tu.
입냄새?
Binti anasema sijui kukuona ukila chakula kwenye sehemu kama hizi.
됐나?
Anapiga pombe ile ya kienyeji balaa.
써?
Shida yako nini? Mbona siku hizi umebalika? Yaani na pombe ya kienyeji unakunywa hivi? Siku kuonago ulikuwa upendaki kukaa sehemu kama hizi kunywa pombe kama hizi ulikuwa unywi. Siku hizi umekuwaje?
말했지.
Anasema usijifanye unataka kunijua mimi kwa undani zaidi. Sio kila kitu nilichonacho utakijua. Anasema lakini hata hivyo umebadilika faster sana. Yaani kwa haraka mno umebadilika.
감기 걸렸어?
Nini? Baridi?
어는
Nasikia kama homa homa fulani hivi.
될 거야.
Nasikia homa.
하던 얘기 계속해봐.
Okay?
계속할 얘긴 더 없어. 가끔 우주에서 미지의 지령은 날아오는데 그것도 오리무중 안개 속을 헤매는 건 마찬가지고.
Kuna vitu vingine vinavifikiria paka vinaniweka wakati matatani. Hasa hii kesi ya Gonju ya Shijioki imekuwa ni kesi nzito.
알아서 하던 일인 건 분명한데 꼭 조정당하는 기분이랄까? 뭐 끝까지 가다 보면 뭔가 보이겠지.
Nami nimeahidi kwamba nitapeleleza kesi mpaka hatua mwisho. Kwamba sikiliza. Na kuonea huruma ghafla. Huruma? Kwa nini?
뭐가
Kwa nini unanionea huruma? Huruma ya nini sasa?
끝까지 가다 보면
Akaba najua kitu usichokijua utakifuatilia mpaka hatua ya mwisho ndo utakuja kukijua. Binti ambaye haijalishi nitachimba hii kesi mpaka mwisho.
닮은 것 같다.
Anasema kuna vitu viwili ambavyo mimi naviona.
없지?
Vitu viwili, anasema ndio.
둘 다 목적.
Moja, kuna hali ya kukata tamaa. Pili, ni lazima ufikie malengo. Sasa kati ya mawili, moja linaweza likatokea na vyote vitakavyotokea havitakuwa vyema, havitakuwa salama kwako.
그러니까 다
Binti sasa na mimi sijali. Sijali kabisa. Sasa ilipotoka pale vishapiga pombe pombe nini.
거 친다.
Okay, sasa bana muda wangu umeisha.
우리 2차 가자.
Tutakutana wakati mwingine, si ndio? Mara jamaa akaingia kwenye duka moja la kuuza dawa. Dawa baridi. Haya, akachukua vidonge fulani vya kutuliza homa, pengine paracetamol ama headache, siwezi kujua. Anavyoshika, ulisema sozili ujisikie vyema. Sasa tumia hii, inaweza kutuliza homa. Tumia hizi dawa. Akashangaa.
뭐해?
Si kawaida ya yule marehemu yule Shijioki. Yaani tofauti. Unajua kweli watu tafanana sura nini kila kitu, lakini roho, tabia vinaweza visifanane. Ndivyo ilivyokuwa.
어?
Sasa mimi nitachukua taxi basi usiku nitakwenda nyumbani.
아, 났어.
Lakini nikueleze kingine, leo nimekutana na bibi Yona.
그래?
Sema ndio.
물어볼 게 있어서.
Kuna vitu nilimuuliza ila alinieleza kwamba
나 좀 충격받았어.
kuna kitu ambacho kimenishtua baada ya kusikia. Kamuuliza nini?
나 씨
Alikuwa akimpenda sana Gangyuk. Na sio mapenzi ya kawaida.
그러더라고.
Anasema ni kama vile ulikuwa kishia nafsi.
자기 영혼 같.
Sasa binti anasema nikawa nafikiri kwa kina ni upendo namna gani ambao watu walikuwa nao na ni jinsi gani ambavyo binti anapitia kwa sasa kukaa mbali na mtu huyo. Naambia jamaa anashangaa akimwambia mchizi yeye anabadilika sura tu. Shida. Binti akiwa ofisini kwake, bibi yao anapigiwa simu. Ambaye anajisikia vyema, baba usijali. Nafikiri baba alikuwa anaongea naye. Usinywe sana pombe leo tafadhali sana.
없으시면 북엇국이라도 드세요, 아빠.
Kwa sababu ulikunywa sana pombe jana. Hakikisha unapata supu safi ili ujisikie vyema.
아니에요. 퇴근할 거예요.
Muda si punde nitakuja nyumbani.
그럴게요.
Okay, bye. Simu hiyo, binti anaongea na baba. Yuko ofisini. Sasa kaisi kuna mtu nyuma, ni kweli kulikuwa kuna mtu nyuma, lakini alishaondoka. Haya. Katika shule ambayo yule binti anasoma ambaye ni mdogo wake na Shijioki. Anashangaa leo kaja kufuatwa.
오빠?
Umefuata nini huko? Anasema kuja kuchukua mdogo wangu twende nyumbani. Kuanzia lini umeanza hii tabia? Anasema kwa sababu nimekumisi sana. Hinti anamchoka kaka.
아니야.
So kawaida yake. Anasema umekuja kunichukua ujaja na gari.
버스도 가끔 타줘야 돼.
Anasema kupanda basi wakati mwingine nasikia garaha.
나
Wewe unanishangaza unajua eh?
강조.
Yaani umebadilika kweli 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 kweli.
Kwanza tona la kumwacha Ganjun.
안 하던 짓까지
Hata nilishakwambiaga yule dada sio mzuri yani. Umemwacha ghafla, kitu ambacho ni kila mtu anashangaa.
평소에 좀 잘하지. 솔직히 내가
Nishakwambia sio kijana mzuri kwako, yule binti hakufai kabisa, anafai kabisa. Shamchukia, singefaa kwa wifi yangu.
왜?
Anasema unawezi kumwangalia mtu kwa nje ukajua ndani ya moyo wake jinsi ulivyo. Kwa hivyo hivyo tu.
주려고 했더니만 금방 잘난 척 대왕으로 변신해.
내가 아는 어떤 사람이 있는데 버스가 수면제인가 봐. 탔다 하면 무조건 졸아. 머리를 창에
Sasa akawa anampa story fulani ya zamani kidogo.
쓰는 것도 못.
Anasema alipokuwa siku moja nilikuwa na mtu tunatoka shule. Akumtaja ni nani. Lakini ana maisha ni hadithi ya binti Yona. Walikuwa wamelala kwenye gari na gonga gonga tu kichwa kwenye dirisha. Kung. Kwa nikawa nimemwekea mkono. Anamhadisia mdogo wake. Nipate ya story tu wakati anakwenda nyumbani. Amemisi sana huyu mtu. Miaka mingi sana.
피곤할 텐데.
Sasa amefika nyumbani, mama anasema kila siku unakujaga nyumbani umechelewa alafu umechoka. Anasema ah, leo sijachoka hata sana.
이거
Ila nimekuletea mama zawadi. Anafanya surprise surprise ambavyo mwenzake alikuwa afanyagi, alikuwa busy sana, mambo alikuwa anamzidi.
써요.
Anasema nimekununulia.
그래서
Japo ina thamani ndogo lakini nafikiri utaipenda.
아,
Mama anasema ni nzuri sana jamani, nzuri mno.
고마워.
Niseme asante, asante sana.
요?
Akaambia sasa kuambia bei rahisi sana hiyo. Akaambia hey, bei rahisi lakini nashukuru.
정말 마음에 들어.
Nimeipenda sana hii.
마음에 들어.
Nimeipenda mno.
저
Shijioki. Akataka kumuuliza kitu. Una jambo unataka kuniambia?
엄만
Mama anasema nimekuwa na mashaka na wasiwasi katika siku chache hivi zilizopita.
왜요?
Kuhusu nini?
모르겠지만은
Pengine na hofu pasipo sababu, lakini pengine nina sababu.
네가
참, 어머니도 이세요?
Mama, unaweza kuwa na wasiwasi pasipo sababu. Kuna kitu ulikifanya dhidi ya Ganju, ule binti ule.
감수고 있는 거니?
아니에요.
Ni hivi hivi, anasema hamna. Ni hivi hivi tu. Ganju yule binti, mahusiano yalivyovunjika, mama bado ana wasiwasi. Kama sikiliza, usio na sababu ya kuwa na wasiwasi kwa lolote kuhusu maisha yangu.
없어요. 이렇게 어머니 보고 있으면 걱정 같은 건
Nataka napokutazama na kukushika, hofu yote na mashaka ya disappear.
어머니가 정말 다행이에요.
Jisikie amani na furaha pindi unapokuwa na mimi mama. Mama anasema sawa mwanangu. Sasa kicheche Bonju kunaye anaumiza kichwa, jambo moja dogo tu la msumbua kichwa masaa yote.
얼마니 면회하셨어요?
Vipi umefanikiwa kujua habari ya Sanchola? Ba.
같은
Ulimuona? Anasema ndio nimemuona, nilipata habari zake, lakini sidhani kama mtu atakuwa amehusika. Hii habari inazidi kutuchanganya akili.
그리고
Sasa kuna neno moja akalikumbuka. Alikuwa anawaza ile neno aliambiwa na nani? Sasa ndo anakumbuka ile neno alisikia kwa nani.
뭔가는
Hii alilisikia ile neno kwa Shijioki. Shijioki. Alafu hili neno alishalisikia kwa marehemu Seo. Sasa maneno yatawezaje kufanana? Akapata mashaka hapa. Siku tunachezewa kama mchezo fulani hapa. Wa kwanza kugundua issue ni huyu jamaa. Itawezekanaje watu wafanane tabia, sura, mpaka na maneno wakati mwingine? Akaja mpaka hospitalini akauliza ile jina la Gyeongyeong, mtu ambaye alilipa bili ya mwaka mzima kwa mgonjwa Gidong. Ulishamjua mama? Anasema sijawahi kumjua, lakini mtu amekuwa akituma maua kila wiki hapa, kama unavyoona amekuwa akituma maua mara kwa mara, lakini simjui.
근데 이제
저기 이번
Labda unaweza kumkumbuka yule mpokea pesa hapo hospitalini hiyo siku, yaani yule mhudumu.
기억
Anasema ndio. Sasa akaenda kumuuliza, mama anasema ndio, alilipa akaondoka. Sasa afana anamuuliza, unaweza kumkumbuka?
건 없었고요.
또 환자에 대한 걱정이
Anasema alivyokuja kwanza alikuwa anaonekana na mashaka na hofu sana kuhusu mgonjwa.
눈이 참 슬퍼 보였어요, 그 사람.
Sikumbuki vizuri alikuwaje. Sasa ni kipindi kidogo. Kama nashukuru sana. Lakini akaona hapana, ngoja apate uhakika zaidi. Akamuonyesha huyu bwana, akampa picha, mtu anafanana na huyu hapa.
아니죠, 그 사람.
Anafanana naye? Anasema kama ndio au sio, yani kama vile anafanana naye lakini sivyo. Sijui ni kwa sababu labda aliweka staili tofauti ya nywele, lakini naona kama vile macho ni haya haya. Kama vile ndio au sio, lakini kuna utofauti kidogo. Jamaa kona, aha.
고생 많으셨습니다.
Kashagundua. Huku jamaa anawapongeza kwa mbakia siku kama mbili tu. Watakwenda sasa katika kusikiliza ili project walikuwa wakifanyia kazi kwa muda mrefu imekuwaje.
끝나고
Anasema msijali bana, hii project ikiisha tutafanikiwa na muendelee kufanya iliyobakia. Lazima tuishinde kampuni GNC. Tutaishinda kwa kiasi kikubwa sana.
여러분들은
Niseme tu kwamba sisi siku zote ni mabesti, watendakazi muhimu sana katika dunia. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa. Binti ya maneno akayakumbuka pia, alishia kuyasikia kwa marehemu Seo. Usemi huu amekuwa ameuzoea kuusema. Kampata mahali.
수고들 하세요. 그럼.
Okay, basi nawatakia bahati njema. Dada mmoja akasema kia Mungu, kadiri siku zinavyozidi kwenda nazidi kuyapenda maneno yake. Bweza kama mpuuzi, nafikiri atakuoa mwanamke kama wewe.
아로님
Kwani mimi naongelea habari ya kuolewa hapa? Mimi sina msifu tu bosi.
잘 알고 싶어서 왔는데요.
Asituache. Wakati binti huko alikuja, ule mwandishi wa habari alikuja kwa bosi wake akitaka kujua undani wa kina kuhusu kesi ya mwaka wa 85.
아니면 검 통치했을 텐데.
Anasema askari ambaye alikuwa akifuatilia kesi ni nani? Akaambiwa askari alikuwa akifuatilia kesi haijulikani, lakini ukienda kitengo cha prosecutors utaweza kupata taarifa. Binti akaja mpaka kwenye kitengo cha prosecutors akajitambulisha kama mwandishi wa habari, anataka kujua askari ambaye alikuwa akifuatilia kesi ya mheshimiwa fulani aliyekufa tarehe 20 85 1985. Alipopeleza kwa kina kama mpata ripoti kamili ni askari gani ambaye alifuatilia kesi hii. Unaona mambo haya. Baada ya kujua, binti alikoma. Jana alichoka mazima. Ametoka kituo cha polisi pale amechoka, sio kapata habari ni askari gani. Wakati huo ilibidi apige simu kwa Shijioki kumpa taarifa, huenda anaweza kumsaidia msaada wa mawazo. Hili jambo limekuwa zito kwake. Simu inaita. Jamaa anapokea. Shijioki anajua kila kitu. Aha.
이강주 기자.
Miss Lee. Anasema babako alikuwa anaitwa Yugauna.
별거 다 물어보네.
Umejuaje? Anasema naomba nijibu tu. Geona ndo alikuwa baba yenu?
속이네.
무슨 소리야?
Unamaanisha nini?
아버지가 맡았던
Anasema basi kama ndivyo, babako ndo alikuwa in charge wa kesi ya kifo cha kiongozi mmoja wa serikali ambaye alikuwa ni waziri wa masuala ya ujenzi. Aliuawa. Na babako aliuawa pia.
지금
Nimeshangaa kusikia kumbe baba yenu ndo alikuwa msimamizi wa kesi.
다시 전화.
Sasa siwezi kukueleza vizuri kwenye simu. Ningependa tuonane ili nikwambie vizuri. Kama sawa, jamaa anatabasamu tu, anajua sasa binti anaelekea kule ambako anataka.
힘을 주셨습니다.
Sasa wakati huu utakuwa ni wakati mgumu sana kwa Assemblyman Mr. Tiu Jang. Mwanasiasa atakuwa na hatari kubwa, maana mwanae anakwenda kugundua siri chafu chafu za babake za miaka mingi. Hiyo ni sehemu 11. Sehemu 12 hapa itakupa undani wa mambo zaidi. Usisahau ni habari ya Full Respect Family katika 0769010179.